Muko wazazi babani. Unapenda mwende mnamaliza vyote. Kuna ahadi zingine watoto wataona. Mais Mungu alisema na akafanya. Nazoea waambia hii radio yenye nalungula. Hii kazi yetu ya radio inasimama leo pardon. Tumefanya zaidi ya miaka 8 tuko natumika hii kazi. Tunahubiri watu habari njema. Ba mingi wenye biko mni barasikia habari ku radio.
Ndiyo.
Ni bongo?
Ndiyo.
90% kwa 99, 90 ni wenye balisikia radio.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wengine habakui hapa parce que bezi eneo humu. Nous avons des fidèles ba radio banayala partout. Bengine biko Mwinga. Kuna mtu mmoja alishangaza siku moja niko nafanya prière hapa, kaniambia niko nanifuata Nguba. Mimi nauliza Nguba fasi gani? Ase ku Feu Vert. Feu Vert ni pembeni pale, pembeni en diagonale na école belge. Nikasema hapana. Ulisikia radio gani? Nasi Sauti ya Msalaba. Mimi namuuliza sasa frequency gani? Ananiambia frequency. Lakini wakati Mungu alinipa hii orientation ilikuwa 1995. Amen.
Amen.
95, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikafanya démarche juu ya kuuliza émetteur ile wakati ni poste. Nikatuma ku poste, wakanitumia madocuments moya ya Suisse juu ya émetteur. Nilifanya kwa imani. Kisha après pale mimi nazoea bambi. Guerre ya AFDL kaingia. Si tukakimbia. Kila mtu akaenda za kwake. Oh, watu hawatembeaki. Baba mtu atoka Bukavu mpaka Kisangani. Bafie yote asema natembeaga ya mode, bali changer de marche après kujoge. Utatembea na mode juu ile yenu jua uyajoge. Hii ya kukutembea uko na jinyonga nyonga, nyonga jua uanza njia ya Kisangani. Amen. Tulienda kule papa. Kumi watu wa mingi ni babosi. Bosi seme wewe. Walikimbia bila sabuni. Tunajiretrouver ku village, hakuna savon, hakuna essuie, hakuna éponge. Nilikuwa siku nyema ya itokoteshewe. Mais ile siku tulikunya mai tunafanya hivi ichuye.
Mula.
Bulongo ingie chini ndio mnakuja, tulikuwa na obe. Amen. Na tulikuwa na bwana hapa Sylvain. Si vile doctor. Huyu bwana alitupitishaka Mr. Sem. Tunaingia mkambi ya Bahutu basha tubloquer. Wanasema wanatubloquer. Sylvain alikuwa na vimabarua vya moyo hivi. Anakumbuka. Bakaanza sema bakacheka bakacheka. Sasa umugori. Mwanaume njoni.
Mugabo.
Mugabo, umugabo. Bakatuacha tu avancer. Mais après ku avancer, ndio maana Mungu anapangaka vitu papa. Msicheze na Mungu. Nakumbuka 1995 nilita changer nyumba Bukavu. Mimi nata changer nyumba, Mungu ananionyesha nyumba yenda kamata. Mimi naenda kwa ile nyumba ni vibambazi ya mimi na manjanja iko 4000. 4000. Mungu ananiambia njoo nyumba hii. Nikaangaje ba maçon muvi. Nikaanza kabla vibambazi. Amen. Nyumba ya watu. Nikakabula kibambazi. Nikulikuwa kwa onka. Nikakabula kibambazi. Nikatia manjanja na madirisha na milango. Nikatia toilette ndani nafasi ya kunawia. Deux chambres. Nikamaliza nyumba. Kisha kumaliza nyumba, après un temps AFDL ikatokea. Sa AFDL itokea, papa wa masomo mwenye alikuwa ananijengea ile nyumba alikuwaka alitoka Rwanda, alikuwa Mhutu. Amen. Amen. Après ile affaire ya docteur kutufaire échapper, ule papa naye akajiprésenter. Pale liko nafikiri tuko baanderwa. Amen. Au tuko ba espion. Ule bwana akasema, pasteur huyu ni mtu mzuri. Mtu mzuri sana huyu. Nilimjengea, alikuwa ananiweka mzuri. Eya seki unaweza fanya sai, Mungu anaweza kuorienter kufa sai, itatokeaga après siècle au après 10 ans au après 20 ans. Mungu anakusaidia mwele situation. Sasa mimi nataka kuambia kitu. Tunafanya wita ndio nilikuwa nasema. Mais radio tuliombea 20 ans. 20. Amen. Na vile nilijitokeza nilishabatémoigner. Sitairudilia.
Kuna wale hawakukuaka, mlikuwa siku nilitémoigner ile kisi radio ilitokea. Nani mhakukuaka afanye hivi? Sasa niko nasema vile tuliuza radio. Ushasikia? Mama Sophie, hakuna mwingine.
Nani?
Wewe uyasikia? Kisha kuomba nikafaa vitu kwa imani. Sasa vile mimi nafaa tu hivi. Mtu mmoja akatubariki pesa. Akanitumia dîme. Ile dîme ile saa mwangu nilikuwa nikala mnyumba yenye haina sima. Ilikuwa majiwe chini na haina madirisha. Ilikuwa kwa manjanja. Tulikuwa na mlango ya nyuma moyo hivi tunaibloquer, mlango ya mbele nayo hayakuwa na madirisha, kwa manjanja. Nyumba ilikuwa yote yulu wazi, ile nyumba yangu mnaona. Na mlikuwa kachambre kamoya. Kachambre kamoya. Watu wote wanajidébrouiller. Jordan alikuwa anakala mule muhewa, anatandika milango. Ni bongo Jordan? Alikuwa anapanda kumingazi. Mimi niko na imani, mimi najenga étage, mimi negabula na siaeneza yulu. Jordan alikuwa anapandisha kuko mlango lumwa tunatia pale yulu. Jordan alikuwa anapanda kwa échelle. Bona Daniel, banine kalala kuka mlango pale. Mais katika ile situation Mungu anatubariki, pesa zilipasha maliza nyumba yangu. Mais Mungu anatuambia hizi nyumba sasa projet ya radio inatimilika. Mimi nauliza madame, madame anasema Mungu mwetu tulikuwa naambia hivi tulikuwa chapanga maana yake radio na mzima. Ile franga ilitokaka au même moment mimi nende transférer kutembe, mimi natumia fournisseur wa MT. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mais Mungu, est-ce que mwangu ngali vile? Mimi naona sina madirisha. Kuko kwa manjanja. Amen. Mungu benye alikwambia, benye alisema, Mungu atajifungulia njia. Ataleta mtu kutoka mbali kutimiza kusudi lake. Acha Mungu akufanyie. Nasema acha Mungu akutembelee.
Amen.
Kuna masituation Mungu atacréer zitachanger vie yako. Uko nalia, ushaiona choka. Kwanza kama ni zambi tu. Tubu. Amen. Kuna vitu vinaweza fanya usi.